Sadakta kabisa, mtazamaji, natumai kwamba weekend yako imeanza kwa njia iliyo mufti kabisa. Ujambo na karibu niweze kukupasha yale ambayo yameweza kujiri. Hakika binadamu huwa hawana asante hata ukiweza kumsaidia wakati mwingine. Narejelea nini mtazamaji wangu? Kioja kimeweza kutokea upande wa Turkana, mahala ambapo Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa amehudhuria hafla fulani ya kitamaduni, lakini gavana pamoja na some of the MCAs wenye walikuwa wamenunuliwa na Bwana William Samoei Ruto wakaweza kupanga kwamba wameweze kumnyima Raila Odinga nafasi na kuweza kuleta vurugu, kitu ambacho kiliweza kusababisha Mheshimiwa Odinga hakuweza kuhutubia wafuasi wake upande wa wapi? Upande wa Turkana, ambao waliweza kughadhabishwa na kitendo cha gavana wa kaunti ya Turkana pamoja na some of the MCAs. Just imagine gavana wa kaunti ya Turkana mwenye anaorganize haya mambo ni kutoka kwa chama cha ODM, ambaye aliweza kuhakikishia William Samoei Ruto kwamba ameweza kuhama chama cha ODM ameingia UDA. Na huyu senate, yani huyu MCA mwenye anasomea Raila Odinga kwenye kanda ambayo nitakuchezea aliweza kuchaguliwa na chama cha Jubilee. Jubilee ambayo ipo ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. And furthermore, Jeremiah Kioni ambaye ni Secretary General alikuwepo. Hawa wote walikwisha nunuliwa naye William Samoei Ruto ambaye aliweza kufika upande wa Turkana mnamo siku ya Alhamisi, kipindi ambapo hafla hii ya kitamaduni ilikuwa inaanza. Je, haya mambo ya sintofahamu yalianzia wapi mpaka Raila Odinga akaweza kuokolewa na kuweza kutorokeshwa kuelekea mahala ambapo palikuwa salama? Karibu niweze kukupasha kila kitu, ndio maana niko hapa kuweza kuhakikisha kwamba maneno yamekuwa rahisi ili uweze kuyaelewa. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali chukua sekunde yako moja kama haujaweza kupiga subscription ili uweze kupiga sub, alafu uweze kubonyeza kengele. Kisha upande wa kushoto kuna penye ambapo wameweza kukuambia kwamba like. Ni ombi langu uweze kutekeleza hilo, alafu ukipenda unaweza ukaishare ili watu wengi waweze kupata yale ambayo yameweza kujiri. Bila ya kuweza kupoteza wakati wako, niruhusu tuweze kusonga mbele, lakini kabla ya hapo niambie eneo ambalo upo. Kama ni nje ya taifa la Kenya, tuambie taifa ambalo ulipo. Kama ni ndani ya taifa la Kenya, tuambie mkoa wako ama kaunti yako. Chaos ensures after Jubilee MCAs confront Raila in LODWAR. Yani, just a mere MCA lecturing Raila Odinga. A mere MCA lecturing Raila Odinga. Kwani Raila Odinga ndiye ameweza kuharibu uchumi? Let me ask you. Raila Odinga ndiye ameweza kuharibu uchumi? A mere MCA hata hajakuwa mbunge aelekee kiti cha gavana ndiye aende kuulizia hata kiti cha urais. Sikiliza. Chaos rocked former Prime Minister Raila Odinga's Friday event at the Turkana Cultural Festival after a section of Jubilee Party MCA's leader confronted him. Raila was the chief guest at the culture event when a section of the attendees began to boo the county lawmakers, criticizing the boss, the ODM boss. His security aide whisked him to a safer area outside the venue where he addressed the constituents. Unaona mtazamaji wangu, huyu yani just a mere MCAs lecturing Raila Odinga for no reason, wanamuaibisha mbele ya watu for no reason. Hawa ndio wale ambao Rais William Samoei Ruto aliweza kununua pamoja na gavana wa kaunti ya Turkana. Mnamo siku ya Ijumaa Alhamisi, William Samoei Ruto ndiye alikuwa huko akaweza kufungua hafla hii, na Raila Odinga ameweza kwenda kama kiongozi yeyote kuweza kuhudhuria hafla ile. Alafu some MCAs wanaanza kumlecture eti kwamba kipindi cha maandamano hapa nchini, maandamano yanasababisha sijui uchumi unaharibika, maandamano sijui yanasababisha watu hawaendi kazini, maandamano sijui yanasababisha bei za bidhaa zinaongezeka. Let me ask you, Maina. Let me ask you, if you are a true Kenya who is living in Kenya, ama yule Mkenya mwenye ako na familia yake hapa nchini Kenya, nani ajui utawala wa Bwana William Samoei Ruto ndio umeweza kusababisha gharama ya maisha imeweza kupanda, Umeweza kusababisha taxes zimeweza kupanda, gharama ya mafuta imeweza kuongezeka, na Raila Odinga kuweza kuandaa maandamano, anaandaa maandamano, gharama ya maisha iweze kupunguzwa, taxes ziweze kupunguzwa, bei ya mafuta iweze kupunguzwa, alafu a certain MCAs from Jubilee Party wenye waliweza kununuliwa na William Samoei Ruto, they are now lecturing Raila Odinga eti kwamba yeye akiandaa maandamano uchumi wa Kenya unaharibika.
Uchumi yetu inaharibika. Nini inaharibu uchumi? Ikiwa kwamba tunaweza fanya maandamano wiki mzima ama mwezi mzima, watu wakose kufanya biashara. Unafikiri huyo mtu mwenye amekomboa nyumba akikaa mwezi mzima bila kufanya biashara yake, huyo mtu unataka uchumi yake iongezeke ama unajua itaumia? Ndugu yangu, sisi sio wageni hapa. Hakuna mtu mgeni anaongea. Mimi ni mwenyeji. Tunajua hata wakati kitu imemobiliziwa, tunaelewa. Hata sisi tunafanyanga hiyo kazi. Na kama tungeamkia hii kelele ingekuwa imenyamaza. Viongozi walichaguliwa, mtakaa mtulie, muongoje mpaka hiyo wakati ingine, na mtajua hesabu itapigwa tu kama kawaida. Mtakubali.
Umeweza kuona baba ni mtu ambaye anaheshimika, mtu ambaye anajulikana. MCAs wana lecture Raila Odinga, alafu unasikia wale watu ambao ni wafuasi wa Raila Odinga wenye walikuwa wamefika kwenye mkutano wakaanza kupigia hawa MCAs kelele wenye wana lecture Raila Amolo Odinga. Raila is the person to lecture. Raila mtu mwenye ameweza kupigania taifa la Kenya. By the way, huwa nasikia vibaya tena zaidi kipindi ambapo Raila anafanyiwa vibaya. Raila ni roho yangu, ni roho yangu. Raila Odinga ni roho yangu. Huwa nasikia vibaya kipindi ambapo watu ambao Raila ameweza kusaidia na kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kushinda kiti cha MCA, kiti cha ugavana, wanamfanyia vibaya. The chaos comes a day after Turkana Senator Jeremiah Lomorukai, who was elected on the ODM party ticket, pledged his support for President William Samoei Ruto and his administration. Lomorukai ditched Raila Odinga moments after Ruto launched the Turkana cultural event. Unaona, huyu gavana wa kaunti ya Turkana ambaye ameweza kumnyima Raila Odinga nafasi asije akaongea, aliweza kuchaguliwa kwa chama cha ODM. Ni watu wangapi ambao walikuwa wanatafuta tikiti ya chama cha ODM, lakini Raila Odinga akaweza kumpea huyu sijui ni Lomorukai, eh? Akaweza kumpea tikiti ya chama cha ODM agombee kiti cha ugavana kaunti hiyo. Alafu sasa hivi anakuja kulecture Raila Odinga and furthermore anamnyima nafasi asije akaongea. Tunajua William Samoei Ruto alikuwa huko upande wa Alamisi, akaweza kuwapea vijisenti, na ndio maana ukaweza kuona huyu gavana wa huko akaweza kuhama kutoka chama cha ODM akaelekea UDA. Unaona mtazamaji wangu, so Bwana Raila Odinga ameweza kuongea kwa machungu kabisa, akisema kwamba hahitaji nafasi ya kiongozi yeyote kuweza kutembelea any part of Kenya. Sasa gavana wa kaunti ya Turkana anamnyima nafasi Mheshimiwa Odinga asije akaongea eti kwa sababu hakuwa amepeana invitation kwamba anaelekea kule. Raila Odinga ni mtu mwenye anahitaji invitation aweze kuelekea mahala kama Turkana. Raila Odinga ni mtu mwenye ataweza hitaji invitation aweze kuelekea mahala kama Kisii, aweze kuelekea mahala kama Nakuru, Kericho. Si yule ni kiongozi wa taifa, anaweza elekea kipindi chochote kile ambacho anataka. By the way, Raila ameweza kuongea kwa machungu, amesema sasa atarudi maeneo ya Turkana sasa akipiga siasa, na ishara kwamba baba hajaweza kustaafu kutoka kwa ulingo wa siasa.
I don't need anybody's invitation to come to Turkana. Turkana is part of Kenya. I lead a political party, which is Kenyan political party and a coalition. So I don't need anybody's invitation to come here. And when I come and the people want me to talk, actually, it is the height of stupidity to refuse me even an opportunity to greet the people. The governor, of course, was feigning that he was not aware, because he was very aware. And I know that he gave assurances to Mr. Ruto that he will not allow us to speak here today. That is the height of political intolerance and hypocrisy. But we are not deterred as Azimio. And I want to actually assure our supporters in Turkana we will be coming back. We'll come back for a political rally and to talk to them more seriously about what needs to be done.
Nadhani umekwisha pata taswira kamili mtazamaji wangu. Wazo lako ni lipi baada ya unaona MCAs wenye ambao wameweza kupitia mgongo wa baba wameshinda kiti kwa sababu Jubilee ilikuwa kwenye upande wa Azimio. Baba akaweza kupiga kampeni kote nchini kwa sababu naelewa, tuseme for example, kipindi ambapo alikuwa anapiga kampeni upande wa Turkana lazima apigie mpaka MCAs kampeni, wakaweza kushinda. Alafu sasa hivi wanamgeuka, wanamchongoa hadharani. Lakini cha kushangaza ni wanachongoa Mheshimiwa Raila Odinga, wafuasi wameweza kubakia kwa baba. Mimi naye nitabaki kwa baba. Wafuasi wameweza kubakia kwa baba, wakaweza kupigia wale watu ambao walikuwa wanachongoa Raila Odinga kelele. Wazo lako ni lipi mtazamaji wangu? Sema nasi na rejea na mingi zaidi. Raila Odinga ni mtu wa kulecture kweli? Raila Odinga ni mtu ambaye ataweza kuhitaji nafasi aweze kuelekea mahali? Si hawa ni watu ambao waliweza kununuliwa na William Samoei Ruto, wakaweza kuambiwa kwamba Odinga atakuja hapa, mfanyie hivi ili iweze kuonekana eti kwamba ameweza kukataliwa. In the real sense waliweza kununuliwa, lakini mashabiki wameweza kuaibisha hawa viongozi. Sema nasi na rejea na mingi zaidi. Jina langu ni Mr Eagle 8, ukipenda Ezra Osimo. Mtazamaji wangu, kama unataka kuweza kutunulia soda, nambari ndio hii hapa hivi, usicheze mbali.